Ufupi tu, historia fupi ya Ibrahima ni hii. Na Ibrahima ni mtu wa daraja la 10 tokea Adam alayhi salam. Kingazi ukimwanza Adam alayhi salam mpaka kumfikia Ibrahima anakuwa ni mtu wa daraja la 10, kwa sababu binadamu wa mwanzo katika dunia hii anaitwa Adam alayhi salam. Adam alizaa watoto watatu, mmoja akiitwa Qabil na Habil na Shith. Sasa Ibrahima atoka huku kwenye uzawa wa Shith. Shith ambaye ni mtoto wa Adam alayhi salam akamzaa Idrisa. Kwa hiyo Nabii Idrisa anaitwa Idrisa bin Shithi bin Adam. Tunafahamiana vizuri eh? Idrisa akamzaa Nuhu. Mnahesabu au hesabu? Nasema Ibrahima ni mtu wa daraja la ngapi? La 10. Anaanza Adam, Shith, Idrisa. Idrisa akamzaa nani? Nuhu. Nuhu alikuwa na watoto wanne: Ham na Sam, Yafith na Kanaani. Hawa watoto wa Nabii Nuhu alayhi salam. Sasa katika watoto wa Nabii Nuhu, Ham na Sam na Yafith na Kanaani, huyu Sami huyu ndiye aliyeleta mlolongo mpaka akapatikana Ibrahima. Sam alizaa watoto wawili, Irama na Arfakhshad. Tunaelewana eh? Huku kwa Irama, Irama akamzaa Saleh alayhi salam, Nabii Saleh. Huku kwenye Arfakhshad, yeye Arfakhshad akamzaa Hudi alayhi salam. Hudi akamzaa Falij. Falij akamzaa Tarikhi au huyo Azara kwa jina jingine, ambaye ndio baba wa nani? Wa Ibrahim alayhi salam. Na Tarikhi akazaa watoto wawili, Haran na Ibrahim. Kwa Ibrahim atakuwa ni wangapi? Wa 10. Adam, Shith, Idrisa, Nuhu, Sam, Arfakhshad, sawa eh? Hudi, Falij, Tarikh, Ibrahim. Tupo pamoja eh? Falij. Ni uzuri kusoma historia jamani eh? Na Ibrahima alikuwa na ndugu yake ni Harani eh? Huku kwa Harani akazaliwa Lut alayhi salam. Ibrahima ye akazaa watatu, Ismail, Ishaka na Madian. Madian. Huku kwa Madian akatoka Shuaibu. Tupo? Akatoka nani? Shuaibu. Kwa Ishaq akapata wawili, kampata Yakub na Is. Yakub na Is. Isi akatoka Ayubu kwa Is. Isi kamzaa Ayuba, Ayuba akamzaa Dhulkifli. Tuko pamoja? Huku mlolongo ukaishia hapo. Kwa Yakub huku wakatoka wengi 11, lakini ambao walizaa wakaendesha ni Yahudha, Yusuf, Binyamin na Lawi. Hawa ni miongoni mwa watoto wa Yakub ambao kwa Lawi akapatikana Kahadi kwa Lawi, na Kahadi akazaa Harun na Musa. Harun akazaa Aliyaazir, Yaazir akamleta Ilyas. Twaelewana? Tukirudi kwa Yakubu pale kwenye Binyamin, Binyamini akamzaa Yunus. Tupo eh? Kule kule kwa Yakubu kwenye Yusuf akampata Efraim. Efraim akazaa wawili, Alyasaa na Nun. Nuni akamzaa Yusha. Kwenye Yahudha akazaliwa Daudi.
Daudi akamzaa Suleiman. Suleimani alizaa wawili Rahibam na Rahiam. Huyu Rahiam akamzaa Zakaria na Zakaria akamzaa Yahya. Tupo kwa Rahbam akazaliwa Imran na Imrani akamzaa Maryam, Maryam akamzaa Isa alayhi salam. Tupo pamoja eh? Hiyo ni historia tu ya nasabu kwa haraka haraka. Kwa hiyo Ibrahim nakuta katika uzao wake yeye kuna mitume wengi sana, ndio maana akaitwa Abul Bashar. Na kule kwa Ibrahima kule kwenye Ismail, Ismaili kule ndo anashuka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ukoo ule. Mkiitaka nasabu mkaitafute wenyewe pale, nimesha kurahisisheni mpaka hapo kwa Ismail. Sasa wewe kamtafute Muhammad sallama bin Abdillahi upande mpaka unamkuta Ismaili, atakuwa ushakamilisha mlolongo wote.